Okay, niko na Shilole naye amekuja hapa mbali kama msanii lakini vile vile ni muombolezaji kwenye msiba huu wa Godzilla. Shilole, kwanza habari yako?
Nzuri, habari.
Safi, najua leo wote hapa tuna huzuni, nikupe pole kwanza kwa msiba.
Ah, shapoa, tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Okay. Umekuwa ni miongoni mwa watu ambao walifika leo mapema hapa sana. Labda uniambie taarifa hizi kwa sababu wengi wamezipata asubuhi, ilikuwa ni mapema watu wanaamka, wengine wamekutana mitandaoni zimepostiwa na nini. Kwa upande wako taarifa zimekuta ikiwa katika mazingira gani?
Kiukweli ndo kwanza nilikuwa naamka asubuhi, niko nyumbani kwangu Majohe. Nimepata taarifa hiyo, nimeamka kawaida lazima niamke saa 12. Nilivyoamka nikastuka, cha kwanza huwa na kawaida kuamka na kumwomba Mwenyezi Mungu. Naingia bafuni napiga mswaki and then ndo nashika simu. Sasa nilivyoshika simu nakutana na picha ya RP. Mtume simama. Nguvu zangu zote ziliniisha. Nilichofanya nimechukua tu dela nikamwamsha mume wangu. Nikamwambia mume wangu kuna taarifa ya msiba. Akaniambia usilie. Mshukuru Mwenyezi Mungu, wewe ni Muislamu. Niambie msiba uko wapi? Ulizia taratibu zote ili uweze kwenda. Basi akaniendesha tukatoka nyumbani mpaka ofisini kwangu Shishi Food. Nilipofika pale kwa sababu alikuwa na kazi tayari za watu, mimi akaniacha nikaongea na Mwasiti. Mimi baada hapo Mwasiti alinipigia, tuliwasiliana. Nikamwambia Mwasiti inabidi tuondoke mapema kwa sababu sisi ndo wanafamilia wenyewe, kwa sababu Zila ni mtu wetu long time sana. Hata mimi nyimbo yake ya Godzilla mimi ndo nilikuwa video queen kwake kwenye nyimbo yake, kama mnaijua nyimbo mnajua. Kwa hiyo ni mtu wangu sana ambaye naongea na juzi alinipigia siku mbili kabla ya, yani juzi jana leo. Juzi kanipigia simu. Ananitaka Jay-Z sababu ya mimi ananikubali sana mtu wangu. Shishi Jay-Z vipi? Nikamwambia yes nigga, na just tell me. Anasema Zizi hapa. Yes, na have a number. Bana kuna jambo nataka niongee. Nikamwambia it's okay, nakupigia sasa hivi. Nilikuwa nimekamatwa na traffic. Basi nilivyokamatwa na traffic, mambo ya traffic yalivyoendelea nikasahau kumpigia Zila. Leo nimepata taarifa yake, ni siku mbili hizi zimepita. Nimejisikia vibaya sana, nikasema Zila anataka kuniambia nini maskini. Ndio maana nimekuja mapema kuliko mtu yoyote. Niwahi nijue kama ni tetesi ama ni fununu ama ni kila kitu, lakini ndio hivyo, nikamwambia Zila ameshafariki. Ndio hivyo yani, ninachopenda tu kusema ni kwamba ningependa kwa wasanii tuwe tunafanya kupenda kufanya check up za maisha yetu, za miili yetu. Unaweza kukuta una tatizo alafu hujui. Yeah.
Safi. Wasanii wengi nakumbuka uso msiba wa kwanza, misiba mingi ambao nimejaribu kuhudhuria, wengi wamekuwa wakilalamika kwamba wasanii mmekuwa mnaoneshana umoja pale matatizo yakitokea, ila wakati hivi mnatengana na nini, hakuna support ile kubwa ambayo.
Kwanza kinachoni kwanza kuhusiana na hilo swala unaloniambia ndugu yangu ni kwamba nasikitika sana kuona wasanii mtu akipata matatizo wanamsahau. Au kwa mfano Zira. Zira alikuwa anahitaji support. Sisi sio kama nifanya support kila mmoja ajue. Mimi naweza nikampa support Zila, sio lazima mtu wote ajue Shishi alimfanyia hivi Zila, Shishi alimtumia hela Zila, hapana. Tunafanya as a friend na Zila ni mtu wangu wa karibu. Kwa hivyo Zila hawezi kupata support yangu peke yangu. Kuna watu wengine lazima wamsaidie. Sometimes Zila amefariki kwa sababu ya situation ile mnaita Stress.
stress.
Yeah, of course. Tunashindwa kuwahandle wasanii wetu wa zamani, tunaingiza vizazi vipi vipya alafu tunashindwa kuwasahau wa zamani. Ukiangalia Zila anategemea muziki ndo maisha yake. Sawa. Unapokuja kumlet down anafanya nini? Lazima atakuwa na stress. Tusaidiane kipindi tukiwepo. Tusaidiane kipindi ambacho mtu anakufa. Kipindi cha matatizo ndio kipindi kizuri katika maisha yetu. Zila kama Zila alikuwa anahitaji faraja ya karibu ya watu. Zila kama Zila alikuwa anahitaji faraja ya kila kitu. Lakini mtu anaweza kumpigia kama ignore. Mtu anaweza kumpigia, mimi sio kama mara moja, mimi naongea na Zila mara nyingi. Na hata mwenyewe anajua mbele ya haki ametangulia, anajua kabisa kwamba Shishi kweli labda nimempigia ana jambo, lakini naongeaga naye mara nyingi. Lakini ukweli ni kwamba wasanii wana matatizo, wako wengi sana na hawasemi, wanakufa na matatizo yao. Mfano mzuri Rapi Mangwea. Ngwea alikuwa anakosa, hana kwa kuwa na hit song. Zinamuumiza, akienda redio anamwambia huna ngoma. Anapambanishwa na watoto wadogo ambao sio age yake. Ranga the same. Hebu wakae watathmini hawa ma producer, amini hawa ma presenter wanawaangusha sana wasanii. Wasanii wanakosa raha, wanakosa kujiamini. Na vile vile kitu kingine, tusiishi sana kwenye ustar. Mimi najikubali kwa kote naweza kuishi. Tukubaliane na hali kwamba umefika sehemu umeshuka, basi jipange. Ndio maana anasemaga tuwe na biashara nyingine ambayo inaweza kufanya ukaendelea kuwa na situation yako. Hiyo tu.
Labda chochote kile ambacho ungependa kusema leo, kwa sababu naona wasanii hawajahudhuria wengi hapa vile vile msibani, labda pengine siku ya kwanza, pengine watahudhuria siku ya mazishi. Chochote kile kwa wasanii ambao hawajafika.
Kwa nini uje uhudhurie siku ya mazishi usije leo? Njoo ujue situation ambayo ilikuwa hapa nyumbani. Familia zile sio familia ya kitajiri, familia duni kama familia zetu za kimaskini. Tuwepo pamoja, tuchangieni pamoja. Kuna moja mbili, kuna chakula, kuna vinywaji, kuna kila kitu. Vinywaji nazungumzia maji, malazi, watu hivi. Lazima tukae pamoja, tusaidiane. Zile ni mwanaharakati alikuwa. Ukikaa mbali sisi tunafanyaje? Tunapataje mchango wako? Tusaidiane kwa pamoja. Inaniuma sana wasanii wanakaa mbali hawaji. Mimi sijaona wasanii hapa. Mimi tangu asubuhi nimefika hapa saa 4, sijamuona mtu yoyote.
Nimekuwa walikuwa wanapika na nini, kwa sababu mbona shughuli ya mapishi imeshughulika.
Of course napenda kupika, napenda wanangu wote. Yaani mimi to be honest, napenda kujitoa kwenye jamii yangu, afu mimi sijifanyi star. Napenda kuishi on level. Yaani mimi is me, shishi. Star wewe niite huko nikiwa star, but mimi sehemu yangu husika yote naweza kuishi. Ndio maana mwana nimefika, nimeuliza, nimefika kina mama, jamani kuna kazi gani naweza kufanya? Kaniambia sisi tuna kazi. Nikahitaji, nikaambia, nikakata cabbage, nikapika mboga ya cabbage, nikapika mlenda, nikaenda gengeni, kuna vitu ambavyo vichache vilikuwepo, tumefanya, tumepika ugali, ugali ulikuwepo, maharage tumepika. Kila mtu amekula kwa nafasi yake na kila mtu amekula. Tuna siku tatu, Zizi ni Mkristo. Tuna leo, tuna kesho, tuna mpaka siku ya kuzika. Wasanii wanaomba wajitokeze na waache na wanatakiwa wachange, na daftari ninalo mwenyewe. Nawaambia ninawatangisha, wachange, watoe, nitawasema mmoja baada ya mwingine. Mdomo wangu unasema tena, nitawasema baada ya mwingine. Wachange, waache mambo ya ajabu. Na pale msanii mwenzako anapokuwa na matatizo, msaidie. Huwezi kujua kesho yako, Mwenyezi Mungu ndo anajua. Hakuna mtu ategemea zile atakufa. Unaambiwa zile mpaka anakufa alikuwa na chat. Wewe unaweza kuamini kama utakufa kesho? Tuishi kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, tuishi kwa kumpendeza Mwenyezi Mungu, tuishi tukiamini kwamba dunia si yetu, ya Mwenyezi Mungu subhanallah. Hakuna mwingine. Tusaidiane kwenye hali na mali pale ambapo pana uhitaji. Nimemaliza.
Shilole, asante sana kwa time yako.
Thank you so much.
Naam, nilikuwa nazungumza na Shilole msibani hapa Godzilla. Mimi naitwa Chris Favors.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.